Mkurugenzi wa uchunguzi wa jinai DCI Mohamed Amin amewataka wakazi wa Garissa na kaskazini mashariki kwa ujumla kushirikiana kwa ukaribu na vyombo vya usalama kwa ajili ya kuimarisha usalama katika eneo hilo. Kulingana na Amin, ili kumaliza utovu wa usalama katika maeneo hayo, ushirikiano lazima uhamasishwe. Tazama.
Katika juhudi za kudumisha usalama katika maeneo ya kaskazini mashariki, mkurugenzi wa uchunguzi wa jinai Mohamed Amin amewataka wananchi wa Garissa na jamii za kaskazini mashariki kushirikiana kwa ukaribu na huduma za usalama. Kulingana na Amin, ili kuhakikisha shambulizi hilo linaondolewa, wananchi pia lazima waungane na maafisa wa usalama.
We are bordering Somalia over 800 kilometers border stretch. Almost. Day in, day out, we have several sightings of Al-Shabaab. Al-Shabaab, vile mnajua, is an existential threat to the security of our country. Let us please cooperate.
Amin pia amewataka wazazi waweze kulinda na kuwapa wosia watoto wao, hasa wa vijana, akitoa mfano wa jinsi kundi la ugaidi la Al-Shabaab linavyowateka nyara vijana na kuwashawishi kujiunga na kundi hilo haramu.
Let us be able to account for our children. Al-Shabaab na dini ni kitu tofauti sana. Al-Shabaab, they are enemies of our religion. Si ni kweli? And let us work hand in hand with all the law enforcement agencies so that we are able to make Saqa town safe and secure.
Amin hata hivyo ametoa pongezi kwa wakazi wa maeneo hayo kwa kuhakikisha kwa usalama umeimarika, akisifia ripoti za hivi karibuni za kuongezeka kwa usalama na ushirikiano kuimarika baina ya wakazi na maafisa wa polisi.
I would like to register my appreciation to the people of Saqa. Upande ya dini na pia upande ya security. Tukiwa Nairobi huwa tunapata ripoti ya crimes all over the country, lakini mimi nikishaangalia crime ya North Eastern, Southern nafikiri is among the most peaceful town and communities in Kenya.
Mamia ya wafanyikazi wa usalama, wafanyikazi wa serikali na raia wamefariki dunia kutokana na mashambulizi ya Al-Shabaab ambayo awali yalilenga kaunti tatu za Mandera, Wajir na Garissa, hii ikiwa ni kulingana na ripoti za ofisi ya DCI. Edward Nyamu, Runinga KU.